Ambapo Rais Kikwete anatumia takribani robo tatu ya muda katika hotuba yake kueleza namna anavyochukizwa na vurugu za kisiasa na kidini ambazo hatimaye huchangia wasio na hatia kupoteza maisha.
Tukae kitako kutafakari kwa makini kiini cha vurugu na jinsi ya kukabiliana nazo na kwa namna gani tunaweza kuzuia, kwa maana ya namna gani tutazuia zisitokee, na pale zinapotokea zinamalizika, zinaweza kumalizwa haraka ili kuweza kupunguza athari na madhara kwa wale watu watakaohusishwa au husika katika vurugu hizo.
Rais Kikwete pia anakiri kuguswa na mrundikano wa mahabusu magerezani, hali inayodai kuchangiwa kwa kiasi kikubwa na ucheleweshaji wa upelelezi unaofanywa na askari wa jeshi.
Kila tukizungumza huko na wengine, msongamano mahakama magerezani, magereza yana uwezo wa watu 26,000 lakini wako 42,000. Kwa nini wanasema bwana mahabusu wengi? Kwa nini mahabusu wengi upelelezi unachelewa? Wako wanaosema mahakimu wanapiga tarehe, lakini mahakimu nao wanasema napiga tarehe kwa sababu polisi wanasema upelelezi bado unaendelea, upelelezi haujakamilika. Sasa ni eneo ambalo nalo ni vizuri nalo mlitazame ni namna gani mtaweza kubuild capacity hizo.
Mkutano huo pia umehudhuriwa na polisi namba 1 nchini, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Dr. Emmanuel Nchimbi.
Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya Jeshi la Polisi katika mkutano huu inasema tujenge uwezo wa Jeshi la Polisi kukabiliana na vurugu, fujo na matendo yasababishayo uvunjifu wa amani kwa utii wa sheria.
Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuchangia utendaji duni wa jeshi la polisi kupambana na uhalifu ukiwemo ujambazi, vurugu na maandamano ni pamoja na ukosefu wa rasilimali fedha na vifaa.